Si wanasemaga Madrid ni UEFA na UEFA ni Real Madrid. E bana, UEFA imeanza sasa. Real Madrid wameweza kuanza kwa ushindi wa magoli 2-1. Haikuwa mechi rahisi, haikuwa rahisi kupatikana kwa magoli hayo mawili. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikutanisha Real Madrid dhidi ya Marseille kutokea kule nchini Ufaransa. Ilikuwa ni mechi tafu tafu kweli kweli. Dakika ya 5 tu ya mchezo, Trent Arnold akapata injury ambayo ilimpeleka nje ya uwanja na kuweza kuingia Dani Carvajal. Dani Carvajal anaingia, anakuja kupata direct red card katika dakika 72 ya mchezo kwenye kutunishana misuri na golikipa wa klabu ya Marseille. Dani Carvajal akampa kifua hivi kichwa fulani hivi ambacho kikufika vizuri, lakini golikipa wa klabu ya Marseille akaitumia ile fursa vizuri na refari akaweza kung'amua kwamba ni direct red card. Basi bwana Carvajal akiingia kutoka sabu anapata red card ambayo iliwapa wakati mgumu. Wakati huo Real Madrid walitanguliwa kufungwa goli la kwanza katika dakika 22 ya mchezo. Dakika 29 ya mchezo Kylian Mbappe akasawazisha goli hilo kupitia mkwaju wa penalty. Dakika 45 zinamalizika, Real Madrid 1 Marseille 1. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, dakika za moto kweli kweli. Real Madrid wakifosi kutafuta goli la kuongoza, ndipo dakika hiyo ya 71 bwana Dani Carvajal akapata red card, direct red card ambayo iliweza kuwapa tabu kidogo Real Madrid kuanza kucheza game wakiwa pungufu, lakini kwa kufosi sana katika dakika 81 ya mchezo Vinicius Junior ambaye alitokea benchi katika dakika 63 ya mchezo akija kuchukua nafasi ya Rodrigo akafanya shambulio moja hivi noma sana ambalo limeweza kuzalisha mkwaju wa penalty ambayo Kylian Mbappe anaikwamisha kambani na kuandika goli la pili kwa Real Madrid, lakini goli la pili kwake katika UEFA Champions League. Kylian Mbappe amefungua chapter ya ufungaji wa magoli akifunga magoli mawili katika mchezo wake wa kwanza kabisa wa UEFA Champions League 2025-2026 season. E bana, this time around Kylian Mbappe msimu huu kila anachogusa kinakubali. Ameweza kufikisha goli lake la 50 katika klabu ya Real Madrid tangu ajiunge na Real Madrid toka msimu uliopita. Ni moja ya rekodi ya kipekee sana kwa Kylian Mbappe. Ndani ya msimu mmoja na siku kadhaa tayari ana magoli 50 katika klabu ya Real Madrid. Bana, ilikuwa ni mechi tafu kweli kweli, mechi ambayo Real Madrid wameweza kustruggle kupata matokeo katika mchezo huu dhidi ya Marseille, mchezo wa kwanza kabisa wa UEFA Champions League. Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment umeicheki hii game, ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi katika mchezo wa leo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, baki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Huyu Kylian Mbappe ndugu zangu, kama itatokea asipate injury wala kupata matatizo yoyote, huenda ndiye atakayekuja kuvunja ile rekodi ya magoli 1000 kwa sababu spidi yake ya ufungaji ni noma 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 sana. Unaambiwa welcome to the Kylian Mbappe era, katika enzi za Kylian Mbappe, enzi za magoli. E bana, Mbappe leo baada ya kufunga magoli yake mawili katika mchezo wa UEFA Champions League ambao uliokutanisha Real Madrid dhidi ya Marseille, mechi ambayo ilimalizika kwa ushindi wa klabu ya Real Madrid, ushindi wa goli 2-1. Kylian Mbappe akifunga magoli yote mawili kwa mikwaju ya penalti. Sasa ameweza kufikisha jumla ya magoli 50 katika klabu ya Real Madrid. Kumbuka ana msimu mmoja tu na siku kadhaa tangu ajiunge na klabu ya Real Madrid, lakini ameweza kuifungia magoli 50 mpaka sasa. This is insane bro, rekodi ya hatari sana kwa Kylian Mbappe katika msimu huu. Ameanza na mabalaa makubwa sana, michezo 7 ambayo amecheza, michezo minne aliyocheza katika ligi kuu ya nchini Uhispania La Liga Santander, na michezo miwili aliyocheza katika timu ya taifa kutafuta kufuzu katika kombe la dunia la 2026, na mchezo wa leo wa UEFA Champions League, jumla michezo 7 tayari ameweza kufunga magoli 7 katika michezo 7, kila mechi anafunga, lakini pia ameweza kuibuka man of the match katika mchezo wa leo wa UEFA Champions League. What a start, what a start kwa Kylian Mbappe. Noma noma sana.
Usiku wa UEFA always haujawahi kuishiwa maajabu, na leo tumeweza kuyashuhudia maajabu kweli kweli katika mchezo wa UEFA Champions League ambao uliwakutanisha Juventus dhidi ya Borussia Dortmund. Hii mechi bana, dakika 45 za kipindi cha kwanza hazikuweza kuzalisha goli lolote, lakini dakika 45 za pili zimeweza kuzalisha magoli 8-8. Oa, noma sana. Ilikuwa mechi fulani hivi ya kimaajabu maajabu. 45 za kipindi cha pili zikaanza vizuri sana kwa Borussia Dortmund. Dakika 52 ya mchezo Adeyemi anaandika chuma cha kwanza kwa upande wa Borussia Dortmund. Hazikupita dakika nyingi, upande wa Juventus Kenan Yildiz akaweza kusawazisha goli hilo katika dakika 63 tu ya mchezo. Dakika mbili baadaye, dakika 65 ya mchezo, Felix Nmecha akaandika goli la pili kwa upande wa Borussia Dortmund. Dakika mbili baadaye Dusan Vlahovic dakika 67 ya mchezo anaandika goli la pili kwa Juventus na kulevel scoreboard. E bana, mpira likaendelea kupigwa. Dakika 74 ya mchezo Yan Couto akaandika goli la tatu kwa Borussia Dortmund. Dakika 86 ya mchezo Borussia Dortmund wanapata mkwaju wa penalty ambao unazamishwa kambani na mchezaji Ramy Bensebaini. E bana, mpaka 90 dakika za kuhesabu zinafika tayari Borussia Dortmund walikuwa mbele kwa magoli 4-2. Zikaongezwa dakika nyingine za kukamilisha 90 za kucheza. Katika dakika za nyongeza Juventus wakaamka tena, yule mfungaji wa goli la pili akaweka chuma cha tatu kwa upande wa Juventus, Dusan Vlahovic. Baada ya dakika mbili kuweka chuma cha tatu, kinawekwa chuma kingine cha nne na kulevel scoreboard kupitia mchezaji Leroy Kelly katika dakika 6 ya nyongeza. Ebana, inakuwa ni 4-4, Juventus 4 Borussia Dortmund 4, full time 4-4. Yanapatikana magoli 8 katika kipindi cha pili. Dakika 45 za kipindi cha pili zikaweza kuzalisha magoli 8 katika pande zote mbili, Juventus 4 Borussia Dortmund 4. Ebana, hii mechi ilikuwa ni moja ya mechi ambayo ilikuwa na competition kubwa sana katika usiku wa UEFA leo. Drop your comment kama umeikubali hii mechi, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi katika mchezo wa leo? Drop your comment. Hapa ni Super 12, baki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo.